Masomo ya Misa Mei 6 mwaka 2021 Alihamisi, juma la tano la Pasaka. Somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 21. Wakati wa mtaguso wa Yerusalemu, baada ya hoja nyingi, Petro alisimama akawaambia.
Ndugu zangu, nyinyi mwajua kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia, akiwapa Roho Mtakatifu vilevile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vilevile kama wao.
Basi mkutano wote wakanyamaza, wakawasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu alifanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu, nisikilizeni. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyoangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na kwa maneno ya manabii yapatana na hayo, kama ilivyoandikwa, baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Nitajenga tena maanguko yake, nami nitasimamisha ili wanadamu waliosalia watafute Bwana. Na kwa mataifa yote ambayo jina langu limetajwa kwao, asema Bwana, ajulishaye hayo tangu milele. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa na kila Sabato katika masinagogi. Neno la Bwana. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yohane sura ya 15 aya 9 hadi aya 11. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami ninavyowapenda nyinyi, kaeni katika pendo langu, mzishike amri zangu. Mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Neno la Bwana.